Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vitabu vatuambia akha nabiyu sallallahu alayhi wasallam baina Salmana wa Abi Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu kati ya Salman na Abu Darda. Undugu sio wa kuzaliwa, undugu kushikanishwa kiimani. Ndio hata mpaka leo imebakia hilo, innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, waumini wote ni ndugu, ni sisi kwenye kusuluhisha na kutengeza kwenye undugu wetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu kati ya Salman na Abu Darda. Siku hiyo Salman alimzuru ndugu yake katika imani Abu Darda. Alipoenda kwake alimwona mke wake Ummu Darda mutabadhila. Mutabadhila yani ni kwamba ilikuwa hakukaa kama mwanamke mwenye mume, ilikuwa yani hayuko smart, yani hakujipamba, amejiacha rafurafu. Akashangaa kwa hilo, kamwambia masha anuki, una nini? Mbona uko kwa sampuli hiyo? Kamwambia akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia, ndo kaona namna hii nilivyo, sababu ni ndugu yako. Mara Abu Darda aingia, alipoingia akamtengezea chakula, na kwenye kumtengezea chakula akamwambia Salman, kul kul kula. Abu Darda kwenye kumwambia Salman maneno hayo, Salman akakataa kula, akamwambia sili hata taakula, mimi sili mpaka wewe ule. Basi wakala pamoja. Ilipofika wakati wa usiku, Abu Darda alisimama kutaka kuswali. Salman akamwambia num, lala, akalala. Ilipofika tena usiku akataka kusimama tena, akamwambia num, lala, akalala. Ilipofika mwisho wa usiku akasimama, wakasimama wote wawili, fasallaya, wakaswali kwa pamoja kwenye kisimamo cha usiku. Sasa ilipofika wakati huo, na baada ya kumaliza swala ya wao kuswali pamoja, Salman alimgeukia Abu Darda na akamwambia Abu Darda, inna lirabbika alayka haqqa wa inna lijasadika alayka haqqa wa inna li ahlika alayka haqqa fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu. Yani akamwambia kwamba hakika ya Mola wako kwako wewe ana haki, na hakika ya mwili wako kwako wewe una haki, na hakika ya watu wako kwako wewe wana haki. Kila chenye haki kipatie haki yake. Alipoambiwa maneno hayo, siku ya pili alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Darda kwenye kumweleza maneno alioambiwa na ndugu yake Salman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sadaqa Salmanu, amesema kweli Salman, hayo aliyokuambia ndio ya ukweli. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kipatie haki yake. Nasaha yetu ya leo ni kwamba Kila mmoja ana haki kwa mwenzake, na ni kila mmoja achunge haki za mwenzake. Sisi tuna haki kwa watoto wetu na watoto wetu wana haki kwetu. Sisi tuna haki kwa wazazi wetu na wazazi wetu wana haki kwetu. Sisi tuna haki kwa wake zetu na wake zetu wana haki kwetu sisi. Kiongozi ana haki kwa raia na raia ana haki kwa kiongozi. Kwa sampuli zote namna zinavyoenda, kila mmoja ana haki kwa mwenzake. Linalotakikaniwa ni kila mmoja asimame kumpatia mwenzake haki yake ili na yeye asikose yake. Lakini ikiwa utataka haki zako kwa watu na wewe hutaki kutoa haki za watu kuwapa watu, watakataa kukupa haki zako, na wakikataa kukupa haki zako, ndio pale utajiona uko kwenye tabu na mateso na kutaka kusema ya kwamba watu wanataka kukupokonya ambacho kwamba ni chako. Mfano ni kwamba baba mmoja alikuwa na mtoto wake. Mtoto kama huyu ilikuwa akiingia nyumbani, baba alikuwa akimwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mtoto akiingia, aya ni hiyo. Mtoto akitoka, aya ni hiyo. Yani baba amwambia mtoto ya kwamba kahukumu Mola wako, kapitisha Mola wako, kaamuru Mola wako ya kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Yani huyu baba ilikuwa yuataka haki kwa mtoto wake, lakini hataki kutoa haki za mtoto wake kwenye kumpatia mtoto wake. Siku hiyo kijana alikuja kumwambia babake, lau kana mithluka fi zamani al-Mustafa ma kana fil Qur'ani birrin liwalidi. Baba, hivi ulivyo, lau ungelikuwako zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, usingekuwa na mahimizo katika Qur'ani kwenye kuwafanyia wema wazazi wawili. Wataka nikupatie haki zako, wewe hutaki kunipatia haki zangu? Kijana alikasirika na kijana aliudhika, kawa yuko tayari kumwambia babake ya kwamba unayonifanyia si ya sawa. Bali sitoshi, yuko baba mmoja alienda kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwenye kumshtakia kuhusu mtoto wake. Yani baba alimwambia Umar, mtoto wangu hanisikizi, mtoto wangu ni mtukutu, ninalomwambia mtoto wangu, mtoto wangu hataki kunisikiza. Umar radhiallahu anhu katumana akasema naitwe mtoto. Mtoto alipoitwa, alipokuja kwa Umar, swali la kwanza Umar alimuuliza, lima akakta abaka, kwa nini umemkata babako? Kwa nini wewe ni aasi kwa babako? Kwa nini wewe humsikizi babako? Kijana kamuuliza Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ya amira almu'minin, alaysa lilibni huququn ala abihi? Nataka kukuuliza, hivi mtoto hana haki kwa baba yake? Omar akamwambia bala, kwa nini? Anazo mtoto haki kwa babake. Akamuuliza fama hiya, ni zipi hizo haki ambazo kwamba astahiki baba kwenye kumfanyia mtoto wake? La kwanza kabisa Umar radhiallahu anhu alijibu akasema, an yahsina ikhtiyara umma. An yahsina ikhtiyara umma ni afanye uzuri baba kwenye kumchagulia mtoto mama mwema, mama mzuri. Kabla hatujaoa, mabarobaro hili lisikizeni, tuweni makini kwenye sisi kuangalia ni nani tunayemuoa. Ile ndio haki ya kwanza kwenye baba kumpatia mtoto wake, ni kumchagulia mama mwema. Kwa sababu gani? Al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni mwenye kufunza. Mama akiwa mbaya ni vigumu mtoto kuwa mzuri, kwa sababu mara nyingi mababa huwa hatuko, watoto wako na mama zao majumbani. Lakini mama akiwa mzuri biidhnillahi alkarim, huwa ni sababu kubwa ya watoto kuwa wazuri. Kwa hivyo ni uwe makini wakati wa kuoa, wamuoa nani. Na mwanamke mwema ni yule aliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema tunkahul mar'atu li arba'in limaliha Walihasabiha walijamaliha walidiniha fadhfar bidhati din tarbati yadak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kuolewa mwanamke kwa uzuri wake. Si makosa kutaka kumuoa mwanamke kwa uzuri aliopawa na Mungu na kwa jamala aliopawa na Mungu. Ukimtizama kawa moyoni usema huyu kimpata sitaki lingine lolote, moyo wangu utakuwa umemakinika katika hii dunia baada ya kumpata yeye. Na huweza pia ukamuoa mwanamke kwa pesa zake. Leo nina imani kuna watu watasema basi chansi hiyo. Kumbe wazaoa kwa mwanamke kama ana mali yake, utake kumsurufisha kimali yake. Lakini ni kwamba mwanamke hata kawa tajiri na wewe ni mwanamume uliomuoa, una haki ya kumlisha juu ya utajiri wake. Mwalijua hilo ama mulijui? Barakallahu fikum. Ina maana hata kwa utajiri wake, lakini kumsurufisha ni haki yako mwanamume kwenye kumpatia yule mwanamke. Allahumma yeye mwenyewe akwambia sitaki, kama hataki hayo masala mengine. Lakini hata kama mwanamke ni tajiri kukuliko wewe, maskini, yeye ni tajiri, unao haki kama mume kwenye haki ulizopawa kwa mke wako ni wewe kusimama kumsurufisha na kumpa kila ambacho kwamba anastahiki kupewa. Kisha lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na huolewa mwanamke kwa nasaba yake, kwa familia yake. Ukaiangalia familia ni familia gani. Na la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huolewa mwanamke kwa dini yake. Lakini Mtume akatuhimiza tuangalie wenye dini ili tusije tukaangamia tusipowaoa wenye dini. Kioa mwingineo mambo itakuwa masala mengine, ni tabu na stress na mateso kama tulionayo sasa hivi. Kuna watu majumbani hawana raha, kuna wanaume hawaombi kufika jioni ili waende kwenye majumba yao, na ikifika jioni wakipanda kitanda huomba ipambazuke kwa haraka wapate kutoka waende zao. Yani kuna wanaume nje kwao ni furaha na ukundufu wa nyoyo zao kuliko hata majumbani kwao, ambapo kwamba mke kwa mume kwenye kwako kuoa ni upate mawadda na sakina na rahma, lakini kwamba hakuna sakina ndani ya nyumba wala hakuna mawadda ndani ya nyumba wala hakuna rahma ndani ya nyumba. Kitizama ni kupelekwa mbio namna unavyopelekwa na mke wako. Nadu Allah salama, na muomba Allah tabaraka wa taala kwa Ramadhani hii awabadilishe wake kama hawa, wawe ni wake ambao kwamba watasimama kwenye kuheshimu waume zao, kwa sababu mwanamke pepo yake iko kwa mume wake, hata si wazazi wake. Ingawa mwanamume pepo yake iko kwa wazazi wake, lakini leo hata hao waume wanawafadhilisha wake kuliko hata wazazi wao. Lakini msikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa na mume wake yuko radhi naye, basi ataingia peponi. Ina maana kwa hili pia ni wawe makini wanawake kwa hilo, ili wapate radhi za Mungu na kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lingine ni hilo la mwisho ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilihimiza sana kwa mtu kuoa mwanamke ambaye kwamba ana dini. Na alipotaja dini Mtume sallallahu alaihi wasallam, si aliyesoma dini, ni aliyeshika dini. Waweza ukasoma dini na ikawa huna dini, na weza hukuisoma dini lakini una dini. Vitu viwili tofauti. Kuna watu waijua dini lakini hawaifanyi kazi dini, na kuna watu hawaijui dini lakini wana bidii wataka kuifanyia kazi dini. Kwa hivyo ina maana tuweni waangalifu sana. Kwa hivyo la kwanza, Umar radhiallahu anhu alimwambia kijana, an yahsina ikhtiyara umma, ni afanye uzuri baba kwenye kumchagulia toto mama mwema. La pili akamwambia wa an yahsina ikhtiyara isma, ni afanye uzuri baba kwenye kumchagulia mtoto jina ambalo kwamba nzuri. Si kila jina ni jina, kuna majina majini. Waweza ukamwona mtoto hasikii, mtukutu, balaa moja kwa mbili, mashtaka kila wakati, kumbe ni lile jina ulilompa silo jina la mtatiza lile. Kwa Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni mwanadamu kwenye hata majina tunaopatia watoto wetu tuwapatie majina ambayo kwamba ni mazuri. La tatu, Omar alimwambia kijana, wa an yuallimahu alqur'ana tilawatan wa hifwa, na baba msomeshe mtoto wake Qur'an tena kwa kuangalia, kwa kusoma na kwa kuhifadhi. Matatu hayo aliyoyataja Umar ibn Khattab kwenye kumwambia huyu kijana, kijana akaanza kulia, machozi akawa yanamtoka. Akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, kwenye haki tatu ulizozitaja babangu hakunipa hata moja. Hamamangu fakanat jariyatul majusi wa kanat qabihatul mandhari, sema mamangu alikuwa ni kijakazi cha watu wa kuabudu moto, na hata mtizamo wake mamangu ulikuwa si mzuri. Kwa hivyo babangu hakunitafutia mama ambaye kwamba ni mwema. La pili akasema wasamani Jurana, na babangu aliniita mimi Juran. Juran kwenye Lisanul Arab ya Ibn Mandhur alitafsiri kalima hichi kwa kusema ni wadudu wanaopatikana kwenye kinyesi cha wanyama pindi wanapoingia chooni. Kwa mfano ng'ombe akiingia chooni kuna wadudu patikana, akampa mtoto jina lile. Kisha akamwambia, ama kwenye kunisomesha babangu hakunisomesha mimi hata herufi moja katika Qur'ani. Kijana machozi yanamtoka. Omar pale pale alimgeukia baba akamwambia, ukhruj ya rajul, toka haraka, hakika yako wewe umemkata mtoto kabla mtoto hajakukata wewe. Sasa angalieni hatari ya mambo namna yalivyo. Usipotoa haki za watu na watu watakunyima kuwapa haki zenu. Kwa hivyo ni mtu awe makini kwa kila mtu kumpa haki zake, ili na yeye apate haki kutoka kwa wale watu. Angalia hata wake zetu. Wake zetu sisi ni kweli tukubali, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hii aya ni kweli yaonesha kwamba mwanamume kapawa usimamizi kwenye kumsimamia mwanamke, lakini haina maana kwamba kumpeleka kama punda na kumtesa kama punda. Ina maana haki unazozitaka kwa mke wako na mke wako anazitaka kwako. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ingawa walirijali alayhinna daraja, na wao wanawake wana wema kwa waume zao kama ambavyo kwamba waume zao wanataka wema kwao, ingawa wanaume wana daraja kwa wake zao kuliko hata wake kwa waume zao. Lakini ni kwamba tusimame hata wake zetu kuwapatia haki zao. Leo ndoa nyingi zaharibika, na leo mambo mingi kwenye ndoa zetu zimechefuka. Hivi Shabani wameozeshwa vijana, lakini ukitizama ni kwamba kuna wengine Ramadhani haijaisha talaka imetoka, na kuna wengine Ramadhani ikiisha ilikuwa kiasi cha kula katlesi na uji, lakini ikiswaliwa Idi halasi mtoto aregeshwa kwao na bwana iwarudi kwa mamake. Kwa nini? Ukitizama utakuta ni kila mmoja hakusimama kwenye kumpatia mwenzake haki zake. Lakini mwangalieni Ibnu Abbas radhiallahu anhu. Ibnu Abbas asema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kumpambia mke wangu kama vile ninavyopenda mke wangu kunipambia mimi. Ukipambiwa na mke wako, si wewe husikia raha? Na vile vile unapojipamba kwa ajili ya mke wako, na mke wako husikia raha. Kwa haya tuliyozungumza, namaanisha nini? Namaanisha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki tukipe haki yake. Ukitoa haki za watu na zako utazipata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.